Rais Samia Suluhu wa Tanzania aliwasili jijini Nairobi mwendo wa saa 4 asubuhi kuianza ziara yake rasmi ya kwanza ya siku mbili nchini Kenya. Rais Samia alisindikizwa na balozi wa Kenya nchini Tanzania pamoja na viongozi wengine. Wakenya na matumaini makubwa na ziara hii.
Nasikia vizuri sana kumwona rais wa Tanzania ambaye anashirikiana na Kenya na upendo wa Tanzania na Kenya ati anakuja Kenya. Ni furaha kwa country zote mbili kuungana. Na yake hata ni mzuri, hatujasikia tunashikwa. Unajua mapresident wengine wakikuja wasikia masafara wanashikwa. So ni furaha kwetu na ni tuna feel that love kwa mama. Unajua kiongozi akiwa mama unafurahia sana. So tunashukuru sana na karibu na tena na tena na tena.
Hii ni ziara yake ya pili nje ya Tanzania tangu kushika hatamu ya uongozi mwezi Machi mwaka huu kufuatia kifo cha hayati Rais Magufuli. Katika ziara hii ya siku mbili, Rais Samia anatazamiwa kuhutubia kikao cha pamoja cha wabunge na maseneta siku ya Jumatano. Inaaminika uhusiano wa nchi hizi mbili utaimarika.
Na hope akuwe kama Magufuli, cause ile last time venye alikuja aliongea vitu za wazi. Hiyo siku ya mwisho alikujaga, aliongea mbele ya rais wetu na akamchallenge. Sasa kwa hivyo Samia bado nataka kuwe mkali hivyo hivyo, na naona tunaweza tutakuwa na urafiki cause ukiangalia kama mahali mimi niko, Watanzania ni wengi, tunaishi nao wengi sana. Sasa kwa hivyo rais wao kukuja bado hata wanafurahia cause ukiangalia tunaweza sema kuna difference siku hizi. Si kama zamani Watanzania walikuwa wakitembea wanasumbuliwa na police harassment saa zote, wapi ID nini, lakini sasa siku hizi tunaishi nao bila kusumbuliwa, wasumbuliwi.
Kikao hicho maalum kimeandaliwa kwa heshima ya Rais Samia na kitafanyika Jumatano alasiri kwenye majengo ya Bunge la Taifa. Kwa mara nyingine tena, naibu wa Rais William Ruto hakushirikishwa kwenye ujio huu muhimu. Wanawake wana matarajio makubwa ya ziara hii ya Rais Samia.
Naona kama itaweza kuleta kuungana kwa wanawake hapa Kenya na kupeana motisha ya kwamba pia sisi twaweza kuwa kwa zile nafasi za mbele katika serikali, na pia motisha ya kwamba tunaweza pia tukakuwa na rais mwanamke kwa uchaguzi ambao unakuja. Pia itaweza kuimarisha biashara zile ambazo already tuko nazo na Tanzania.
Rais wa Tanzania alipata fursa ya kukagua gwaride la heshima na kufyatuliwa mizinga 21 pindi alipowasili kwenye ikulu ya Nairobi. Kadhalika amelihutubia taifa pamoja na mwenyeji wake.